Anakuwa anabaki hapa. Kwa ataenda hivi afu atarudi. Umesikia? Anakwenda hivi atarudi.
No, akishuka ndo anakwenda pale. Kitu kwa wewe kama.
Jamani, msisogee. Oi, simu yako je? Inama kidogo. Rudi nyuma, yaani hiyo simu inaingia kwenye kamera zetu. Inama kidogo.
Nyaraka hii inaonyesha fomu ya kugombea na nakala ya katiba ya chama. Pamoja na kuwa ni kiongozi mzoefu katika mchakato wa uchaguzi, naomba usome zaidi miongozo miwili inapatikana kuanzia ukurasa 159. Mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012. Shukrani. Haya, asanteni. Nashukuru sana. Wanahabari mnaweza kutupisha.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe mwamba, mitano tena, mitano tena. Kono la nyani, Mbowe, kono la nyani, imeisha hiyo. Hatubeti sisi, hatuwezi kubetia chama chetu, tunakipenda chama, hatuwezi kubeti, hatuwezi kuwapa chama matapeli, haiwezekani. Mitano mitano No hey, no fear, hatuwezi kubeti, hatubeti, hatubeti sisi.
Tena! Tena! No fear! No hate! Hatubeti! Tunaenda Hatubetishi chama chetu.
Hongera mheshimiwa.
Hongera sana na Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu.
Mitano tena,
Tuko nyuma yako.
Ulipo tupo baba.
Ulipo tupo.
Makamanda people. Mbowe mitano Mbowe mitano Hatuwezi kubeti chama chetu, hatubeti.
Tena! Tena!
Tuna miaka 33, imeisha hiyo.
Ah, sio kweli. Imeisha hiyo baba.
Imeenda.
Wa kanda zingine ambao wamehudhuria leo, nitumie fursa hii kusema kwamba sisi wenye viti ambao tumefika leo, sisi tumeamua kwa hiari yetu wenyewe jinsi ambavyo chama chetu kimekuwa kimejengwa kiko imara namna hii. Waswahili wanasema mkiona vyaelea mjue vimefanyaje?
Vimeundwa.
Chama chetu kimeundwa kiko imara, ndio maana leo kila mmoja anatamani kugombea. Kingekuwa hakiko imara, nani angetamani kugombea?
Hakuna.
Ndio maana uone wakigombania kugombea NCCR au CUF. Lakini Mheshimiwa Mbowe amejenga chama chetu kiko imara, ndio maana unaona wanafanyaje? Wanatamani kugombea.
Wanagombania.
Wanachama wetu wana uhuru wa kumpigania yote wanayemtaka Lakini sisi kwa hiari yetu tumesema tutakwenda na mwenyekiti wetu, maana tunakitazama chama chetu kama chama ambacho kinakwenda kushika dola.
Kabisa. Amen.
Chama ambacho kinakwenda kushika dola, kwanza kikishika dola kinaunganisha.
Ndio.
Hotuba ya Mheshimiwa Mbowe leo inafanania chama kinachoenda kushika dola Hotuba yake inafanania na ninaamini Hata wananchi wanatamani kuongozwa na mtu ambaye
Kabisa, naamini
Haijafika bado.
akishika dola alipizi visasi, anaunganisha watu.
Kabisa.
Sawa sawa, eh? Na mwenyekiti kasema wana uhuru wa kugombea, twendeni kwenye sanduku la
Haya sawa.
La kura.
kura, atakayeshinda ni wa kwetu.
Haya basi ngoja niangalie kujibu.
Kabisa.
Ndio.
Mimi natoka kanda ya kaskazini.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanachama wachache wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, waendelee kumuunga mkono. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetazama walio wengi wanakuunga we mkono.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Hii pause. Kwa niendelee kuwaomba wapiga kura wamwamini mheshimiwa, waendelee kutembea naye na wanachama wajiamini kwamba tunakwenda kushinda na chama chetu kitabaki imara
Ndio,
Amen.
mpaka pale tutakaposhika dola nchi hii.
amina.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amen.
Ah.
Peoples.
Kwa upekee kidogo tuna mwenyekiti mmoja tu mwanamke wa kanda,
Ana baya boy.
Amen.
Mheshimiwa Devota Minja. Kwa hiyo kidogo na yeye azungumze machache kwa niaba ya wanawake viongozi wengi ambao wako nyuma yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na wanachadema wote, waandishi wa habari, makamanda people, Chadema.
Power. Neema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa kwa ajili ya kukusindikiza. Umejenga misingi imara ndani ya chama hiki, na niwaambie ndugu zangu, wali wa kushiba unaonekana kwenye kisahani.
Kwenye sahani.
Kabisa.
Umeacha legacy ya kutosha katika chama hiki, na ndiyo maana tuko nyuma yako bila uoga wowote, na tunasema tutasimama imara kuhakikisha taasisi hii unaivusha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Mimi kama mwenyekiti mteule katika kanda ya kati ikijumuisha mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida, tupo nyuma yako na tunasema kwamba lengo na madhumuni ni kuhakikisha chama hiki kinafika kwenye hatima ya kuchukua dola, na sisi hatutasita.
Sawa sawa.
Ni haki ya kidemokrasia kwa kila mtu kugombea nafasi hiyo, lakini tunasema tulio wengi tutaangalia ambaye alitutoa na atakayetuvusha, tuhakikishe malengo ni kuchukua nchi na si vinginevyo.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa heshima kubwa, ninawaomba wanachadema wote tuwe huru bila kuogopa, tuwe huru kukipigania chama hiki bila wasiwasi, bila hofu. Tusiogope vitisho, kwa sababu safari iliyo mbele yetu ni kubwa. Tuna safari bado ngumu ya kutafuta ukombozi wa taifa hili. Asanteni sana.
Sawa.